Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baadi. Tuko katika kongamano ambalo limeandaliwa na chama cha Mashari ila Taqwa. Ni nini maana ya Mashari ila Taqwa? Mutakuja kuijua kwa chairman wa chama hiko ambaye ni Sheikh Ibrahim Al-Mashjari. Na kabla ya kutaka kujua malengo ya mkutano huu ambao kwamba umeandaliwa na chama hiki, kwanza Sheikh Ibrahim, tutataka tujue, je, malengo ya chama chenyewe kwa jumla, haswa hiki chama chenu cha Mashari ila Taqwa, malengo yake ni gani?
Tayib, bismillah rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza pengine nieleze hii Masharia ila Taqwa inamaanisha nini. Kwa kizungu group yetu hii inajulikana kama Pious Path Projects.
Oh, mashallah.
Yani ni kama project za kheri ambazo zinaelekeza vijana katika njia ya taqwa, ndio kwa Kiarabu tunaita Masharia ila Taqwa. So tumekuja na fikra kama hii ya kutarget zaidi vijana, kwa sababu bila shaka kama unavyofahamu kwamba yani vijana wao ndio tegemeo la mujtama, na baada ya kuona kwamba mara nyingi katika zama sisi tuishi hivi sasa fitna zimekuwa ni nyingi. Fitna yani subhanallah, ahlul batil wanavyojaribu kuwafikishia sumu vijana wetu wa Kiislamu, yani ukiangalia subhanallah, target yao kubwa ni vijana. Hawatafuti watu wazima wale ambao washapitwa na umri, la, wanatafuta wale vijana. So kama vile kuna ushawishi mkubwa katika kuwavuta vijana katika njia ambayo si sawa, sisi tumekuja na hii fikra ya kadhalika kuwashawishi vijana waweze kushikamana na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. So kwa mukhtasar, haya ndio malengo ya Pious Path Project. Naam.
Na je, malengo ya mkutano wetu huu wa leo ni gani? Mtazamaji naye pate kujua.
Tayeb. Kama unavyofahamu Pious Path Project, kadhalika kwa wale ambao pengine watapendelea kufuatilizia zaidi, alhamdulillah tuna pages katika mitandao ya jamii Instagram, Facebook, YouTube na TikTok. Wanaweza kwenda kutizama yale mambo ambayo tumeyafanya. Zaidi tunatambulika sisi katika mashruu ambayo tumefanya takriban kwa miaka 4 mpaka sasa, nayo ni mashruu Balaghtu Sabia wa Badatu Usalli. Yani ni mashruu ambayo title yake ni kwamba nimefika miaka 7 na nimeanza kuswali. Kwa wale wanaotazama, alhamdulillah, huende kawa wanakumbuka, maana alhamdulillah kila tunapofanya hii project huwa tunafanya kwa mwaka mara moja. Kila tukifanya huwa tunapata watoto zaidi ya 200 300 alhamdulillah. Na mpaka sasa miaka 4 tumefanya katika mitaa tofauti, ikiwemo Ganjoni, ikiwemo upande wa Majengo, upande wa Chuda na kadhalika. Fa hii ndio main project ambayo sisi watu waifanya. Na mashruu hii ni watoto ambao wamefika miaka 7 huwa tunawachukua katika masiku 3 na tunawafundisha namna ya kutawadha na kuswali vile alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
So inakuwa ni project nzuri, workshop ambayo yule mtoto siku ya kwanza anafundishwa namna kutawadha, naam, na zile ahkam zake. Alafu kadhalika siku ya pili namna kuswali, ahkam zake na zile sunan zake. Alafu siku ya tatu tunafanya kama mtihani mdogo. Na zaidi katika hii project ambayo sisi tunaifanya hii workshop, mfumo wake ni kwamba tunaifanya kwa muda wa siku 3. Target ni vijana wanaofika miaka 7. Mfumo wake ni kwamba katika haya masiku 3, siku ya kwanza tunafundisha namna kutawadha na zile ahkam zake. Kadhalika siku ya pili inakuwa ni namna kuswali na ahkam zake. Siku ya tatu inakuwa ni kama mfano wa mtihani mdogo tunawafanyia. Kadhalika tunawalika wazazi, alafu tunafanya kama mfano wa hafla ndogo, tunawakabidhi wale vijana kama cheti ya kuwashajiisha kwamba sasa wewe unaweza kuswali sasa, madamu ushapata mafunzo ya sala, hivi sasa unaweza kuswali. So zaidi nafikiri Pious Path Project imetambulika na project kama hii, ingawa alhamdulillah tuna project zingine nyingi za kheri, ikiwemo katika mwezi wa Ramadhani kufikisha iftar kwa wale ambao hawawezi, wale ambao wako na mayatima orphanages, huwa tunafikisha zile chakula za iftar. Tuna harakati za kupanga seminars, kupanga workshop, kuenda maskuli kuzungumza na vijana, kuwashajiisha katika masaili ya dini, kuwapa hope katika maisha yao ili waweze kushikamana na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji mpendwa, ili uyajue mengi kuhusu chama chetu hiki cha Mashari ila Taqwa, ni uungane na vijana wetu hawa kupitia Mitandao yao ambayo inshallah tutaionyesha katika skrini yetu. Kama tunavyosema kila siku au kama ninavyosema kila siku kwa niaba ya AQ with Youth ni kuwa vijana wetu kama hawa wakati mnapowaona wameungana pamoja kutaka kuliendesha gurudumu la da'wa, basi ni vyema sote tuingie katika jahazi hilo, tuungane na wao. Hii ndio muhimu zaidi. Kwa hivyo msisahau kuungana na vijana wetu kama. Naam, Sheikh Ibrahim, na je, malengo ya siku hii ya leo ambapo kwamba tunaona maandalizi mashallah mazuri sana hapa, ni maandalizi ya nini haswa haya, na je wanaokuja hapa wanakuja kufanya nini inshallah?
Tayib, bila shaka unafahamu Abu Shuraim, katika harakati hizi za kheri za da'wa panahitajika daam, panahitajika support, na alhamdulillah sisi kwa muda ya miaka, sisi group yetu ilianza takriban mwaka 2016.
Mashaallah.
Naam, mpaka hivi sasa mwaka 2022.
Takriban kwa miaka
Takriban miaka 7 hapo.
Miaka 7.
Naam, ama 6. Lakini zaidi katika lengo la huu mkutano wa leo hii, kwanza tuna launch program mpya kwa vijana. Manake kama nilivyokutajia sisi tuna workshop ya sala hivi leo insha Allah, na tuna launch hii project kadhalika. Huenda ikawa wale wanaotazama wanapenda kujiandikisha, hasatan vijana wao, tunaanzisha project ya kupeleka vijana umra.
Mashallah, mashallah. Hebu ngoja nitakukatiliza hapo kidogo. Ukisema yani muna lengo la kuwapeleka vijana umra ni kuanzia miaka mingapi mpaka mingapi? Maanake maanake naona kama AQ itaingia hapo, kwa sababu AQ sote ni vijana, kuanzia Sheikh Yusuf mpaka Abedi sote ni vijana.
Target yetu Biidhnillah. Naam, kuanzia miaka 12 inshallah, miaka 12 hadi yani 18, 19.
Oh, tushafeli hatumo.
Lakini zaidi nataka wale wanaotazama ambao watapenda kujiandikisha wanaweza kwenda katika YouTube yetu ya Pious Path Project, wataweza kuona hii program tulifanya leo, manake tutaistream live, ina presentation ambayo itakuwa ina maelezo kila kitu from A to Z. So kuhusiana na hii project ya Umra wataweza kutizama, lakini zaidi malengo ya hii project kadhalika ni muda wa siku 14 safari. Tuna nia kule kutakuwa na haraka kadhaa, kuna yani program yani pengine ya kukaa na vijana, kuzungumza na wao, kuwatembeza sehemu angalau waone historia ya Kiislamu. Yani tuna imani kwamba hii itamwathiri sana kijana yule, kijana ambaye ataondoka hapa kwenda katika safari hii, akirejea biidhnillah atakuwa ni kijana
atakuwa na mabadiliko makubwa.
Naam. So hili jambo la kwanza, lengo la kuwa na program hii ya leo. Kadhalika program ya pili ni kufanya fundraising. Fundraising yenyewe ni kutaka mchango na support ya ndugu zetu wa Kiislamu, kwani hili jambo kama unafahamu Ustadh Muhammad kwamba yani lahitaji daam, lahitaji support. Sisi peke yetu pengine hatutaweza kufanikisha mambo mengi, na alhamdulillah katika miaka ya nyuma tumepata wafadhili wakasponsor project hii na project hii, lakini mara nyingine subhanallah unapata uzito kila mara unamrudia yule mfadhili kumwambia tusaidie katika jambo fulani. So tumetia nia kufanya fundraising ili kununua wakf, yani tuna nia kununua nyumba inshallah ambayo ita cost takriban 3.5 million. Na leo ndo tuanza hiyo fundraising ili ile nyumba ile wakf, ile pesa itakayopatikana itakuwa ikiendeleza haya masharia ya khairi. Kwa hivyo ni tu kuwafikishia wale wanaotazama, yani watu support katika jambo kama hili, manake mambo ya kufanywa ni mengi. Mtu atakayetaka kujua zaidi ataweza kufuatilizia, lakini fahamu kwamba ule mchango wako ambao utaitoa haitokwenda katika yani mashruu moja peke yake, haitakwenda katika mashruu moja peke yake. Ule mchango utakaotoa ili kuisupport fundraising kama hii, fahamu kwamba itakwenda katika kumfundisha mtoto kuswali, itakwenda katika kuwafundisha vijana mambo mengi ya kidini, itakwenda katika kumfuturisha yule ambaye amefunga, itakwenda kumlisha yule ambaye ni maskini, yule ambaye ni yatima na masharia mengine kama hayo. Kwa hivyo ni tu kuomba support ya wanaotazama, watusaidie katika kufanikisha jambo la kheri kama hili. Naam.